Nimeona watu tasa wakizaa hapa, sema amina.
Amen.
Nimeona watu wa ukimwi wanapona, kansa zinapona na Mungu anaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Kijana wewe kaa hapa. Kaa hapa na huyu msichana. Kalia hapo. Achana na huyu kijana mwingine. Tulia hapo tumalize ibada. Viti imeisha. Kuna otherwise. Sema amen. Eli, nakupatia roho. Nakupatia roho. Utawaona maadui zako chochote wanafanya kuanzia leo.
Amen.
You will see them in Jesus' name. Sema amen.
Amen.
Hicho kipindi kimepita si mchezo. Oh, unaona bahasha zimeisha. Na zile tumeombea. Inabidi tuombee zingine. Ndio ujue hakuna mchezo. Sema amen.
Amen.
Ukikuja hapa hata kama maisha ni mabaya. Relax. Relax. Tutakutana na njia. Sema amen.
Amen.
Kuna dada ameniwekea 2,000 jana. Hey, si ni Saturday eh. Asubuhi tu Friday Friday. Kasema huyu ndiye siku ya kwanza hata 50 bob angetoa. Na sikuwa nimemuitisha. Nikasema wewe Mungu endelea kupindua historia za watu hapa.
Amen.
Ili mafuta wanaojipaka kwa uso wasione kama ni ya chakula, waone ni nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Wapatie Yesu makofi mazuri. Bwana wa mabwana, badilisha historia ya. Umepata kitabu cha Danieli. Huyu mtu wa Mungu alipokuwa naomba, pata, can you get this one? Read this one for the sake of recording. Kitabu cha
Kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari ni wa 7.
Kitabu cha Danieli mlango wa 6 Mstari wa 7.
Mlango wa 6 mstari wa 7. Mawaziri wote wa ufalme na manabii na manaibu na maamuri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweke amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote.
Endelea tu haraka haraka. Kuna watu hupiga marufuku maombi yako. Leo wamenaswa kwa jina la Yesu. Wewe unaomba na marufuku imewekwa. Marufuku ni curfew. Sema amen.
Amen.
From today, I put a curfew to your enemies in Jesus' name. Instead wa kuwekea curfew, I put a curfew. Ninawawekea marufuku maombi yao kwa waganga haitajibiwa. I assure you as a prophet, a man of God.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Wakaweka, yes, wakaweka
Wakaweka amri ya kifalme
wakaweka amri ya kifalme
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote.
Danieli akasema hata wakiweka amri kusiombwe, nitaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wakiweka amri nisitoe sadaka, ambia ngoo yangu namwandika leo kwa kitabu, leo namtolea dhabihu kwa jina la Yesu. Sema amina. Wacha nikuoneshe vile wanaweka amri. Unajua, wanajua kanisa yako inafanya dedications. Kwa hivyo kile wanafanya hawatakunyima kukuja. Utakuja lakini huna kitu. Kuanzia leo pokea sadaka ya kutoa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea sadaka, pokea pesa yako ya kujifanyia ibada.
Amen.
Most of the people when they come to me, I tell them this offering utaipata, na mtu anaipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Na akicheza anaongezewa ingine kwa jina la Yesu. Na akicheza baraka zingine zinakuja on top of hiyo. Kuanzia leo everybody una dedicate, malango ifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Huwezi ishiwa because of dedication, but unaweza maliza maadui zako kwa sababu ya kudedicate. Marufuku ilipowekwa, Bible inasema hivi, Danieli akasema nitaomba, na alipokuwa naomba akashikwa. Sema amen.
Amen.
Haya, soma mahali sema, nami Danieli nikaingia kwa maombi ya siku 21. Iko hapo tu. Usikie alafu tuondoke in Jesus name.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Danieli alipojua ya kwamba zile maandiko zimekwisha kutiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake.
Wale mko hapa, remember your enemies are watching you on this television. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
I speak that because one day I will have a television Ya kanisa hii kwa jina la Yesu. They are watching you. Na already wamejua umeomba. Wasikufute katika maombi. Hata siku ingine rudi ujiombee, uwashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Danieli alipojua imejulikana akafanyaje?
Akaingia nyumbani mwake
Akaingia kwa nyumba yake
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Na madirisha ikafunguliwa. Hapa ndio Yerusalemu. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pale ni nyumba ya maombi tunatengeneza. Hapa ni mahali pa kupiga magoti ya kuchinjia wacha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukipandishwa hapa, just know your suffering will go to them in Jesus name.
Amen.
Sasa hapa ndio Yerusalemu ya Bwana. Semeni amen.
Amen.
Na hapa utaimba wimbo unaosema naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, tena naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, kesho. You will see a new day in Jesus name. Do not be tired of coming to Jerusalem. I like that. Do not be afraid to come in Jerusalem. This Jerusalem has changed the lives of many people, and this Jerusalem has put all our enemies under our feet in Jesus' name.
Amen.
Walipojiandaa na masanduku za maiti zilirudi kwao kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Yerusalemu ya Bwana akafungua madirisha. Wapendwa, kufungua madirisha ni zile ibada zako unahudhuria. Wapendwa, kufungua madirisha, milango hii inapofunguliwa mwendo wa saa 4, saa 5, unapoingia hapa umeingia malango ya Yerusalemu. Chochote utapata hapo, usikiache hapo, beba ukatumie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bible inasema akafungua malango
Akafungua malango ili kukabili Yerusalemu.
Akatazama Yerusalemu. Endelea.
Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Kafoto kidogo. Oh. Mara ngapi?
Mara tatu kila siku.
Ninakupeleka kwa maombi ya miezi 3 kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nakupeleka kwa maombi ya miezi 3. Your enemies will know you did not pray once, you pray 3 times in Jesus' mighty name.
Amen.
Neno dedication period. Hizo ng'ang'ana usikose. Akapiga maombi, akaomba mara tatu. Nitataja hawa maadui mara tatu. Mniombee sana pale kwetu, kuna mtu nimeona anaua watu. Nimeona anaua watu, analeta hiyo ndoto na watu wanakufa. Unajua saa ingine mtumishi wa Bwana hawezi jiombea. Yesu Kristo ameambiwa ndugu zako na dada zako wanakuita nje. Hakwenda. Alimwambia ndugu zangu na dada zangu ni hao wako hapa. Saa ingine tunaweza sahau kukemea huko kwetu. Wale mnajua kuomba nitaje kwa maombi. Kuna adui analeta kifo kwa boma yetu, lakini nitamuomba Bwana na uombe. Hizi vitu nataka sitokee kwa ule adui anatutupia kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri. Hata mimi najipanga kwa kudedicate nikiwa serious. Nimewaona maadui kadhaa hawajachoka. Kaburi moja hata haijamea nyasi, wanajaribu kurudi tena. I will finish them like Joshua in Jesus' name. I assure you, I will put them down and I will come to tell you here in Jesus' name.
Amen.
Some of them, their children can watch me in that Facebook. I don't fear them. I am coming for them in Jesus' mighty name. I pray and I dedicate and I curse every spirit that is cursing our family in Jesus' name.
Amen.
Uelewe hiyo. Pale mwisho, ambia mtu wa Mungu anayetupigania na yeye na apiganiwe. Si wakati wa kusengenya mtumishi wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Hii kazi inaweza tupiga tukasahau hata na kuvaa mavazi mazuri. Hii kazi sio mchezo. Inakuwa ngumu ndio isimame. Saa ingine usisengenye, uniombee kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi pande ingine nikikuombea, tukutane kwa anga, tuangushe maadui kwa jina la Yesu.
Amen.
The only place hakuna ukabila ni Kanisani. Wakamba, Waluhya, Wakisii tunakutana kwa anga moja hivi, tunatoshea in Jesus name. Maandiko nasema Daudi akamwona kijana akiwa amekimbia akiogopa Sauli. Daudi akamwambia ule kijana, njoo ujifiche pamoja na mimi, sababu anayekutafuta na yeye pia ananitafuta. Saa ingine mjue tunapigwa vita inafanana. Ukiona na shida madevil worshiper kwenyu, na wewe pia unisaidie kushinda wale wa nyumba ya kwetu kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri. Kanisa ambao haisengenyi kuhani wao linasimama naye kwa maombi, liko strong, kwa sababu hatapigwa na mambo ya kumweka chini. Saa zote watamuinua mbele za Bwana na yeye atawainua in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Kumeanza kusaliwa kikundi cha Mungu hapa. Zamani kidogo nilikuwa na watu walionipenda shingo upande, lakini kumeanza kusaliwa hapa kikundi cha Bwana kilicho na ushuhuda ya yale Mungu amefanya, inatisha mpaka wanamwogopa Bwana, wanawakuwa marafiki wa kweli kwa jina la Yesu. Daudi akamwambia huyu kijana, anayekutafuta na yeye pia ananitafuta, njoo tujifiche pamoja. Leo tunaondoka safari ya miezi 3. Ni kama Danieli wa Biblia akaomba mara tatu. Ikifika mwezi wa mwisho, niulize maushuhuda ziko wapi, nitakuonesha kwa jina la Yesu. The dedication period will work out in Jesus name. Sikia vile nasema, tunapomaliza tuondoke. Akaomba mara tatu. Ukitoka hapa omba kabla hujalala, na ukiamka tena asubuhi.